Hallelujah. The Holy Ghost is here. Did you hear what I said? The Holy Spirit is. Now, can you just lift your hands wherever you are? Lift your hands to Him. Can we really honor His presence? Like, mwambie Roho Bwana, ninatambua uwepo wako hapa katikati yetu sai. Alafu mshukuru, mwambie asante kwa yale ambayo unaendelea kuyafanya katikati yetu. Can you mean it? And I believe one of the prayer that we are going to pray today is that our minds will be renewed in the understanding of who the Holy Ghost is in our lives. Because many times we've been treating the Holy Spirit as a small God. The Holy Ghost is not a small God. So when we say lift your hands and honor him, like do it like you know. If it was not the Holy Spirit, even the gospel that we are preaching, it wouldn't be like the way we are preaching. The validation of every spiritual activity, it is because of the Holy Spirit. So everyone in the room, can we acknowledge the presence of the Holy Spirit in this place? Like, I want you to do it like you know. Can we do it? All of us, the band, the Unshakable, and everyone. Can we acknowledge his presence right here? One thing I know about the Holy Spirit, when he is somewhere, time is becoming timeless. There is no time in the quantum of the presence of the Holy Spirit. There is no time. You can just imagine wanafunzi wa Yesu 120 waliwezaje kukaa kwa siku 40 somewhere in the same spot, day and night, if it was not by the help from above. Can we acknowledge the presence of a Holy Spirit right here? Akosha baba kodiamanta vekopara. Shabrakapalavakoparadirantes. We acknowledge your presence right in this place. Yes, we acknowledge your presence right in this place. Just make it personal and acknowledge the presence of the Holy Spirit. If you know you were praying because of him, acknowledge him. Sema kadhalika naye Roho anatusaidia udhaifu wetu. Show me a man who can pray without a Holy Ghost and he is not praying. If you see any man praying, it is a sign there is a Holy Ghost. Shakuka parabako parandebekus. Baba, tunatambua uwepo wako mahali hapa. Tunatambua uwepo wako mahali hapa. Woo! We acknowledge your presence right in this place. Woo! Jesus. My God, my God. One more minute. I want you to give him the best that you can be. Give him the best. Yes. Likewise, the Spirit also helps in our weaknesses, for we do not know what we should pray. My goodness. Ukimwona mtu yoyote anaomba, ujue Roho wa Bwana amemsaidia huyo. Just lift your hands wherever you are. Baba, watoto wako tuko hapa. Watoto wako tuko hapa.
Niguse tena, niguse tena, ninaomba Bwana uniguse tena, niguse tena, niguse tena, ninaomba uniguse. Come on, lift it up. Niguse. Come on, lift it up, everybody. Niguse. Mwambie Bwana. Inua tu mikono yako juu. Come on. Niguse. Woo. Nino. One more time, lift it up. Niguse, niguse. Oh, Nina. Ni nani anayetaka Bwana amguse tena? I remember Jacob. Niguse, niguse. I remember Jacob when he was touched. Ninao, ninao. Unaweza ukapaza sauti yako juu kabisa mpaka mbingu isikie. Niguse, niguse. Hey. Alagavabubaka. Ye Bwana uniguse, niguse. Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako. Watu tuone, tulisifu jina. Kama unajua, inua mikono yako juu kwa Bwana. Call him Baba. Baba. Mwambie Bwana nyosha. My God. Aliniambia kitu, sema watu, watu, yeah. Tuone, tulisifu, tuli. Can we sing it like we know? Sema tena, Baba wa mbinguni. Mwambie Bwana nyosha mkono wako. Oh, sisi vijana watu tuone. I see him. Tulisifu. Oh. Call him, sema Baba. Shekapalabakopala. Mwambie Bwana kwa kumaanisha wewe. Nyosha mkono watu, watu. Hey. Tulisifu jina. Yeah. Mkono wako, mkono wako. Mwambie Bwana Mungu. Ah.
Sauti. Mkono wako. Oh. Wewe mwambie Bwana, huo mkono wako shebakaparadabakopala oradabakosia baya mantelebekopa. Oh! No, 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 no. Aya, achilia moyo wako kwa Bwana saa. Yeah. Shalabako. Erakaparadabakos. Achilia moyo wako kwa Bwana. Oh! Shabakapalaba. Erakapalakatosepe. Rokoporobosakapa. Eradabakosapalabaka. Eradabakosepekepele. Oh! You are alive. You are alive. Oh! Shepekepelekepe. Pray in the Holy Ghost. Pray in the Holy Ghost. Breathe. Oh, akapalabaka. Let your living water flow over my soul. Let your Holy Spirit come and take control in every situation. Oh, yeah. Oh, Jesus,
Yes.
Jesus. Can you call his name Jesus? Jesus. Call him Jesus. Itia jina lake. Oh, oh. Call him Spirit. Spirit. I want you to call him. Call him. Ah. Call him Spirit. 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 Ah. Blow now. Call him Spirit. Oh, oh, Spirit. Spirit. Come on. Call him Spirit. Spirit. Oh, Spirit. Oh, ah. Call him Father.
Are my Father, my Father, Holy Father, my Father, you are my Father. Wakapalaba kopilakabalaba. Hey, Holy Father, Father, you are my Father. Father. Oh. Aya sasa mwambie wewe ni baba yangu. You are my father. Shapakapalagabai. You are my father. Hey. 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 Orarabakopalabaka. Kuna watu hapa, kuna watu hapa munahitaji Mungu awe baba kwenu. Ah. Ah. Every time unataka jina lako libadilishwe, there is a battle. Every time unataka uinuke kiuchumi, there is a battle. Every time unataka huduma yako iinuke, there will be a battle. Watu wanaoaminiwa na hatua nyingine kubwa katika utukufu sio wale wenye vipawa ama sio wanaume wanaoweza kuoa au wanawake wanaoweza kuolewa, ni wale ambao they are bold enough in the identity of God in Christ. Ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, waweza ukabadilisha jiwe likawa mkate. How many times we've been changing stones into bread? Shika mkono mwenzako. This is a serious war. Shika mkono mwenzako, sababu nataka tutembee hapa. Unaweza usinielewe kwa sababu kuna mahali tunaelekea pia, and you will get what I'm trying to tell you. Shika mkono mwenzako, simama naye. Unajua nimetoka kwenye huduma, I thought nisingeweza kukua hivi nilivyo, but the Holy Ghost is here. Shake your neighbor, mwambie Roho wa Bwana yuko hapa. Shake your neighbor like you know. Can you shake them? One of the things that I've realized in these end days, the devil doesn't want people to pray. It doesn't. It doesn't. It doesn't want people to pray. I want you to think again. How many times umebadilisha jiwe kuwa mkate? Hello? Hello? Ni ngumu kujua. Bwana asifiwe sana. I'm gonna show you. Ni ngumu kujua. It is difficult to know if you are in a bondage. Na ndio maana kuna wengine they are possessed by demons and they don't know. They don't know. One. Wangapi wanamfahamu mwana mpotevu? Do you remember the prodigal son? Do you remember? Biblia inasema alipozingatia moyoni mwake. There are times you need to be very much careful and sensitive enough of your identity in Christ. You need to keep on reminding yourself, we nani katika Kristo Yesu. Anasema alipozingatia moyoni mwake akakumbuka kwamba I don't deserve kula na nguruwe. This is not my portion. This is not me. Guess what? Wakati anatoka kwa baba yake hakuwa anajua kwamba alikuwa anaendelea kifungo. Why? He had a desire kuishi maisha ya kujitegemea. He had a desire to be someone. Every time unakuwa una Desire ya kutaka kuwa mtu fulani. There is a battle. Mwambie there is a battle. Shake your neighbor, mwambie there is a battle. Hakuna mtu ambaye hataki kuwa mtu mkuu hapa. Every time you are desiring to be greater, there will be a battle. Akazingatia moyoni mwake, but he never knew kwamba alikuwa anaendea umauti wake. That was his own bondage. Desire yake ilimpeleka sehemu ambayo hapaswi kuwa. Sema katika jina la Yesu. Paza sauti, sema katika jina la Yesu. Kwa sababu nimejua. Sema kwa sababu nimejua. Kila mahali nilipokwenda, kila mahali waliponipeleka, kila mahali nilipopelekwa, ninatoka hapo sasa. Ninatoka hapo sasa. Ninatoka hapo sasa. Ninatoka hapo sasa. Whether ni aina ya mahusiano, whether ni biashara, whether ni kazi, whether ni mahali, whether ni huduma, ninatoka katika jina la Yesu. Anza kutoka, toka, toka, toka. Maanisha kutoka, toka, toka. Makuparagatalapako rokopolakapalakapa shamrakapalakapa. Wewe, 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 ninaona watu hapa wanatoka. Come forth, come forth. Shabrakapa rokopolakapa shepekepelekepe. Wewe, wewe, maanisha, maanisha, maanisha wewe. Roboko sabrakapala. Kwa jina la Yesu. Wakati tayari wameshamkamata Yesu, ameshtuka kwamba da, nimetumika na adui. Da. I want you guys to see you can be in a bondage na usijue. I know what I'm telling you. Do you think I'm just telling you things? These are not mythologies. Niliwahi kumuuliza mtumishi wa Mungu mmoja, nikamwambia umewahi kuchukuliwa na shetani ukapelekwa mahali? Alinilaani akaniambia shetani anachukuaje mimi? Mimi ni mwana wa Mungu. Nikamwambia wewe, Yesu mwana wa Mungu anachukuliwa na shetani anapelekwa nyikani akajaribiwa. Who are you not to be taken by the devil? Couple of times the devil has been taking you to places. Did you know it was him? Kwa sababu kutokujua kwamba ni yeye amekushinda. Jesus knew the devil is taking him and he has no authority over him. And he knew he will conquer him. Identifying your enemy is victory. Bwana asifiwe. Naongea na watu hapa. Ndio maana ninapokuwa nakwambia tuombe, tuombe na maanisha. I was talking to people the other time. Death doesn't only mean a separation of your spirit and your body. Death is also a separation of a man and purpose. Many of you guys nowadays are dead. How many of you guys mnasema we are ready to revive? Nasema tuko tayari kuamsha vitu vilivyokufa ndani yetu. The same power that raised Jesus from the dead is within you. Do you understand what I'm saying? We are going to lift a prayer here. Every dead thing, kila kilichokufa kinaamka hapa. Na nataka ujue kwamba this is not a joke, it's a war. It's a war, it's a war.
It's a war, it's a war. Are you ready to fight? Are you ready to fight? Sema Baba katika jina la Yesu. Paza sauti, sema Baba katika jina la Yesu. Kwa kuwa nimejua, nimefahamu kila ambacho kimekufa ndani yangu, nakiamsha, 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 nakiamsha. Amka! Wake up, wake up. Endelea, endelea kuomba. Amsha, amsha. Orakapalamakoparadebe. Shebrekepelebe. Hey! Wewe amsha, amsha. Urabakopalakatabakose. Shekepelebeko. Wewe, wewe, wewe maanisha. Kuna watu hapa ninawaona, ninawaona. Ninawaona hapa, ninawaona hapa. Hey! Ndio, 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 ndio. Kuna watu hata kiu ya kuomba. Watu wanajazwa na roho hapa. Kuna nguvu inainuka hapa. Wako watu hapa wanainuliwa na Bwana. Liko jeshi kubwa hapa. There is an army, there is an army. Oh! Shepeketelebekopa. Wewe, wewe, wewe. Urakapalakapoliama. Ninaona kuna watu hapa wanaamshwa. Wanaamshwa, wengine walikuwa wamesinzia na wengine walikuwa wamekaribia na kufa. Wengine walikuwa wamezimia. Anasema hivi, ukizimia siku yako ya taabu, nguvu zako ni kidogo. Sasa kuna watu wanaongezewa nguvu hapa. Ndio, ndio, keep on. Keep on, keep on. Keep on, keep on, keep on. Shabakatalabakudima. Whoa. Psalms 121. Psalms 121. My goodness, kuna watu wanaamka hapa. Kuna watu wanaamka hapa. Ninaona kundi kubwa ndani ya mtu hapa. Yaani namuona mtu amesimama alafu nyuma yake kuna kundi kubwa. Shabrakatadabas. Orodobo shabakaba. Ninamuona mtu amesimama nyuma yake kuna kundi kubwa. Psalms 121. Shokapaladabakos. Ninamwona mtu hapa amesimama alafu nyuma yake kuna kundi kubwa. I see a powerful leader here. There is a powerful leader here. I see wisdom on your forehead. Holy Ghost, locate, locate this person. Locate, locate, locate. Locate, locate, locate. Ninamwona wapi? Ninaona kwenye paji la uso wa mtu hapa. Ninaona hapa wisdom, wisdom, wisdom. Oh! Locate him now. Now, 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 now. Locate him. Oh, shakapalagaba. Oradabakotiyamando bosaba. Holy Ghost, Holy Ghost. Look at him. Ashes. Roki balakata levekupiala. Look at him. Holy Ghost. Holy Ghost, Holy Ghost. Holy Ghost, Holy Ghost. Yeah. Shakapalagaba.
There is a sound. When this sound is going to be lifted up, lakini ninamwona adui amesimama kwenye malango. Adui amesimama, anaizuia hii sauti, anaizuia hii sauti. I'm going to mention at the count of three, nahesabu mpaka tatu, and the mighty hand of God will fall upon you. Ah, moja. Are you ready? Kuna mtu mmoja ananielewa anachosema hapa. Moja, mbili, tatu. Let the mighty hand of God fall. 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 Opaladabakosapa. Yes. Unatoka kwenye hicho kifungo. Every barrier, every barrier, go away. Every barrier. You are breaking through. Breakthrough, breakthrough. Anointing, more power, more influence. Yes, yes. Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost. More anointing. Opalagapalagapa. Iradabakoseprekepe. Lekipalakapalagapa. Orabakopalagapa. Ninavunja kila kizuizi. Every barrier, every barrier, loose, loose. Paluka palagatariama. Shabragapala. Olika palagada. My God, my Lord. Shabragabalagapa. Hey! Ninamwona malaika wa Bwana hapa. Mungu unaishi, mkono wa Mungu. Ninaona kuna huduma zimefanywa hapa na Mungu anazipulizia pumzi. I see it. Yes, I see it. Naona pumzi ya Mungu. You will never be able to walk step by step until there is a breath of God in the ministry that you're doing. Pumzi. Father, be glorified as you're stretching your mighty hands to your beloved ones. Stretch. More. Unaishi. The same God who appeared to Moses is here. Is here. The same God who walked with Prophet Elijah is here. The same God who spoke to Noah is right here. The same God who appeared to Enoch is here. I see people being revived. There is a revival here. I see it. Andika tarehe ya leo. This is a war. We came to fight. We didn't come to just appear. We came to fight. We came to demonstrate the weapons of the Spirit. Shabako parakataba. Roti katalo de sebrekete. Shokapalakatalaba. Verse number 1. Verse number 1. Ruskaprakapalakapa. Rotulapakatalevekupiala.
I will lift up mine eyes unto the hills, for whence cometh my help? Can you give me New King James? Baruka paleveko. Tolibaya mante. Give me a Swahili version. Shaprakataladama. My goodness. I see there is a present help. Unajua kuna msaada alafu kuna msaada uonekanao wakati wa taabu ya mtu. There is a help and there is a very present help. There is a help. Wanadamu wanaweza kukusaidia, lakini Mungu anakusaidia kutoka juu. Anasema nayainua macho yangu. Is this SUV? Nitayainua macho yangu niitazame milima. Msaada wangu utatoka wapi? Let's go. Let's go. Msaada wangu hutoka kwa Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Let's go. Quickly. Hata uacha mguu wangu usogezwe, yeye anilindaye hata sinzia. Let's go. Let's go. Naam, hata sinzia wala hata lala. Yeye aliye mlinzi wangu. Yeye aliye mlinzi wangu. Let's go now. We are going somewhere. Anasema Bwana ndiye mlinzi wangu. Bwana ni uvuli katika mkono. Paludi ya mantoti kapaya. Let's go. Anasema jua halitanipiga mchana wala mwezi wakati wa usiku. Let's go. Taluda bakopiala. Bwana atanilinda na mabaya yote. Atanilinda nafsi yangu. Bwana atanilinda ninapotoka na ninapoingia, tangu sasa na hata milele. Wako watu wamenielewa hapa? Can you give him a praise? Kuna msaada unaachiliwa hapa. Nasema hivi, there is a present help. Palokopolana makopalaya. Arodi bakosiama. Yes. Ah. Give me Psalms. Give me Psalms 46. Psalms 46. 46 Psalms. My goodness. Ninamwona Mungu anaachilia malaika wameshika upanga hivi. I see, I see. Oh, Lord help your people. 46 Psalms, Zaburi 46 moja. Makoparadaba. Reduka palia mande. Shabrakapalada bakotiama. Kuna msaada, alafu kuna msaada uonekanao. When God intervenes, when you allow him to intervene, do you understand that? When you allow him to intervene, anaitwa msaada utokao juu unaoonekana. Unajua kuna mtu anaweza akasema ninakuombea, I'm praying for you, lakini hauoni akiwa anakuombea and you are not sure kama anakuombea. Lakini yuko mwanaume mmoja, haikutosha yeye kufa msalabani, ameketi kuume kwa Baba, anakuombea wewe, anakuombea wewe. Now hear this. My goodness. And I see him praying for me now. Asema Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu. Can I read it again? Anasema Mungu, can we read together? 1, 2, 3, go. Tell it. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu. Hapo. How can you say I am weak? Wewe usiye na nguvu, sema nina nguvu. Sema nina nguvu.
Na nguvu.
Sema I am powerful.
I am powerful.
Sema I am powerful.
I am powerful.
Sema nina nguvu.
Nina nguvu.
Paza hiyo sauti, sema nina nguvu.
Nina nguvu.
Kuna vita zingine hatushindi tu kwa kumkemea adui, tunashinda kwa kusema si ni nani. You win by bragging and telling the devil who you are. Unaelewa ninachosema? You tell the devil, you tell the enemy, I am powerful. And that's enough. Mungu Kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, na msaada uonekanao tele, na sio tu unaoonekana tele wakati wa mateso. Yesu nampenda sana, alisema wazi kabisa. Ni Yesu ndio aliyosema duniani sio paradiso. Kwa lugha ya leo, oya, maisha yatakuwa magumu. Sasa stress zinatoka wapi? Anasema ila sasa mimi nimeshinda ulimwengu na nyie mshindi. Wewe ni mshindi uliyetangazwa kabla ya mapambano. Unajua nyie hamjaelewa. Wale watu wa ndindo hivi, unajua uwaga wanashinda nje ya ring. Umewahi kufanya follow up? Umewahi? Baba, watu wa ndindo ni wachache hapa. Wangapi wanaangalia soka? Every big match ambayo ni sensitive match, makocha huwa wana brag kabla ya mechi, wana describe how competent vikosi vyao vilivyo, na wanahakikishia umma kwamba hii timu tutaipiga. Sio tu tutaipiga, tushakwisha kuipiga. Na wana mention weaknesses za timu nyingine na wanataja strength zao. Mwambie mwenzako, vita yetu si juu ya damu na nyama. The reason why watu wanamuogopa shetani siku hizi ni kwa sababu anacheza na saikolojia zao. Anatokea kwa watu kama ana mapembe alafu ni mweusi. Ana manini? Ana mapembe alafu ni mweusi. Sio wewe ambaye ukiambiwa ndio kuna mtu anasikia bana umenishtua bana. Where is that coming from? Mpaka nasikia mapigo yangu ya moyo jamani. Every time unashtuka, mlango unafunguka, roho inaingia. Bwana asifiwe. Every time unashtuka, roho inaingia. Did you know that? Did you know that? I was telling people juzi, nikamwambia hivi, darkness has nothing to do with black. Darkness has nothing to do with black. Black is a color. Darkness is a mindset. Hello? Lazima uelewe unapigana na vitu gani, vimekaeje. Si hatushindani kwa damu na nyama. In fact, everything that you see in your physical eyes, it is a manifestation of what is already there in the spirit. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Fighting an enemy usiyemjua is a failure. Bwana asifiwe sana.
Mwenzako, do you know your enemy? Nauliza tena, muulize, do you know your enemy? Anasemaje? Amesema? Amesemaje? Mbona muulize tena niwaone na nyie. Amesemaje? Muulize. Anamjua? Ah ah. Amesemaje? Nipe Wathesalonike wa kwanza 4:4. Nataka tushughulike na adui mmoja hapa leo. Mimi nawajua maadui hawa watatu. Bwana asifiwe sana. I know three enemies or four. Nipe kizungu New King James. Asifiwe sana. Huyu adui ambaye nataka tumshughulikie hapa ni wa pili kwa uhatari. Na watu wanashangaa hapa. Ni wa pili kwa uhatari. Adui wa kwanza kwa uhatari ni Mungu mwenyewe. You are wondering. When God resists a man, when God decides to fight a man, kuna mtu anaweza akaingilia hiyo vita. That's the most dangerous. Did you know? Anawapa neema wanyenyekevu, alafu anawapinga. Do you understand that? Anawapinga. Sasa mpaka Mungu awe adui yako, wewe umekubuhu. Mwambie umekubuhu mwenzako. Mwambie usoni, mwangalie, mwambie umekubuhu. Mwambie umekubuhu. Bwana asifiwe sana. Adui namba 2 ambaye ni hatari. Imagine katika hawa maadui sitamtaja hata shetani. To show you how weak and wicked this guy is. It's nothing. But don't underestimate him. Okay? Soma that each of you should know. Sema should know how to possess his own vessel. A man is a spirit. He has a soul. He lives in a vessel. So one of the very dangerous enemy of you is your own vessel, your body. Hallelujah. You should know how to possess. Your body was meant to be possessed by you, not demons. Are you following me? Oh. You should know how to possess your own vessel in sanctification and honor. Sanctification and honor. Nikiangalia hapa haraka haraka, ubaya wa huyu adui hachagui umri. Yaani huyu adui hachagui umri. Adui anayeitwa mwili hachagui wazee, hachagui vijana, hachagui watoto. Adui anayeitwa mwili hachagui wewe unaimbisha kiasi gani, hachagui unapiga tongues kiasi gani. This enemy, if you don't know how to possess this vessel, your destiny will be crushed in the morning. This vessel, if you don't know how to possess it, haichagui wewe ni apostle. Are you not reading in your Bible? There was a king, a very popular king, the one we are singing his psalms until today. His name is David. Do you remember that king? A man after God's nini? That guy. This enemy conquered him one day. Hello? Hello? Are you learning something? Nimesema hii kitu haichagui mfalme, haichagui rais, haichagui mwenyekiti wa kijiji. Yaani huyu adui anaitwa mwili. Akiamua kukugaragaza, anakugaragaza. Sasa hivi nataka tuombe. How are we going to possess? Because we need to know how to possess. Because the Bible says that each of you should know. What do you know about your body? Because some of you guys are fighting things which are not even your enemies. Unajua kupiga ngumi hewani, do you understand that? Mtu anapiga ngumi hewani anakaa masaa 6, akitoka pale, this person is going to fight himself later. Am I speaking to people? In fact, sanctification and honor is what it is an outcome of the glory. Mahali popote utukufu umedhihirika, there will be a sanctification. Kutakuwa lazima tu na ile sanctification na heshima inakuwepo. The reason why umechelewa kuolewa na umechelewa kuoa, it is because you don't know how to possess this vessel. The ministry is not working like the way God wanted it to work. It's because you don't know how to possess this vessel. I'm speaking things which I know. I am fighting this vessel every day. How? Unafunga, unaomba. Kuna saa mwili hautaki. Ila nikwambie kitu. Nikwambie kitu. Unaelewa? Kuna saa mwili unakuwa umechoka. Hivi watu wamechoka, kila mtu. Unaona? Hebu mgeukie mwenzako mwambie, are you okay? Yaani huu mwili ulivyo, niwaambieni kitu. Ndio, yaani amechoka. Alafu ili ni box. Saa ngapi hapo? This is how this vessel is. Saa ngapi hapo? Saa ngapi hapo? Ndio mwili unataka kujua. Saa ngapi hapo? Malize huyu. Achoki. Achoki huyu. Bwana asifiwe sana. Hivi kati ya mimi na nyie nani anataka kuchoka? Eh? Eh? Umesemaje? Eh? Unajua kuna watu hapa Roho wa Mungu anaongea nao. Yaani you know deep inside I am the problem of myself. This body, oh my goodness. Yaani unakuja hapa kabisa unaomba kabisa unakuwa uko vizuri, lakini ukikaa mahali yani huu mwili basi sasa. If we really want to see a genuine victory in our midst, nataka tuimbe wimbo wa ushindi asubuhi, mchana na jioni, ni lazima tujue namna ya kujidhabihu. Hebu simameni niwaone. Nataka niwahesabu ambao wamesimama. Yaani unaona hiyo speed ya kusimama ina determine kiwango cha kuuweza mwili wako. Kae. Kaeni. Simameni tena. Unajua wewe ndio unaimbaga I am a soldier in the battle waiting Kweli aiwe soja. Hivi migambo kwa Kiingereza wanaitwaje? Migambo wanaitwaje? Eh? Mwambie mwenzako wewe ni mgambo au ni askari? Mwanajeshi. Anasemaje? Ni nani? Ni mjeda. Ni mjeda. Kweli? Kweli? Kasoro tu hapa mbele watumishi wa Mungu. Nataka nyie muende mkae kule wote na nyie mkae katikati afu nyie mkae badilishaneni. Dakika moja. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Kuna watu wanatembea nani? Tena dakika nyingine rudi ulivyokaa mwanzoni tena 1, 2, 3, 4, 5. Watu wanajivuta. Hamna wanajeshi hapa. Hapa ninaona migambo ni wengi sana. Uwe! So niliangusha elfu, safari hii makumi elfu, nilivuna wachache, safari hii na kunyang'anya wote. Niliangusha elfu, safari hii makumi elfu, nilivuna wachache, safari hii na come on now. Niliangusha elfu.
Niliangusha elfu, safari makumi elfu, nilivuna wachache, safari na kunyang'anya wote.
Nataka uimbe pamoja nasi. Niliangusha elfu.
Niliangusha elfu, safari makumi elfu, nilivuna wachache, safari na kunyang'anya wote.
Come on now. Nilivuna wachache, safari hii niliangusha elfu,
Niliangusha elfu, safari makumi elfu, nilivuna wachache, safari na kunyang'anya wote.
nilivuna wachache, niliangusha elfu.
Niliangusha elfu, safari makumi elfu, nilivuna wachache, safari na kunyang'anya wote.
Declare now. Nilivuna wachache, niliangusha elfu.
Niliangusha elfu, safari makumi elfu, nilivuna wachache, safari na kunyang'anya wote.
Come on, sing with us. Come on. Niliangusha elfu,
Niliangusha elfu, safari makumi elfu, nilivuna wachache, safari na kunyang'anya wote.
nilivuna wachache. Are you ready now? Hey! Na safari hii ninainuka kwa ujasiri. Adui yangu jiandae mapigo ya Bwana. Na safari hii ninainuka kwa ujasiri. Adui yangu, inawezekana ni mwili wako. Na safari,
Na safari ninainuka kwa ujasiri.
I want you to declare this. Come on.
Adui yangu, jiandae mapigo ya Bwana.
Na safari,
Safari ninainuka kwa ujasiri.
oh,
Adui yangu, jiandae mapigo ya Bwana.
na safari,
Safari ninainuka kwa ujasiri.
adui yangu,
Adui yangu, jiandae mapigo ya Bwana.
na safari,
Safari ninainuka kwa ujasiri.
only drama, only drama. Come on now.
Adui yangu, jiandae mapigo ya Bwana.
Oh, come on. Say. Na safari,
Na safari ninainuka kwa ujasiri.
wewe maanisha, come on now. Na safari. Ni nani anainuka? Hebu kunja ngumi namna hii. Come on now. Wako wapi askari wa Bwana hapa? Na safari, na safari. Wewe askari wa Bwana wewe. 1, 2, na safari.
Safari
Ninainuka kwa ujasiri.
Adui
Juu yangu jiandae mapigo ya Bwana.
hey, na safari
Ninainuka kwa ujasiri.
Adui
Juu yangu jiandae mapigo ya Bwana.
Now listen. Say, nionapo amani kama shwari. Loud. Kwa mambo, kwa mambo. This is how we fight. This is how we fight. Nionapo. This is how we fight. This is how. Louder. Kwa mambo, kwa mambo. Are you ready, generation? Whoa! Salama. Ni salama. Salama. Yeah. Salama. Salama. Rohoni mwangu. E Bwana himiza. E Bwana himiza.
Siku ya kuja Itakapolia.
Pale. Sijasikia.
Pale utaposhuka, sitaogopa, ni salama rohoni mwangu.
Hey. E Bwana himiza. Come on now.
E Bwana himiza, siku ya kuja
Pale.
Itakapolia.
Lia. My God.
Pale utaposhuka, sitaogopa, ni
Hebu weka mkono juu namna hii.
rohoni
Hey, hey. This is how we fight our battle.
This is how we fight our battle.
Ah, oh. This is how we fight.
This is how we fight our battle.
Everybody, come on, come on, come on. This is how.
This is how we fight our battle.
Wewe sijaona, sijaona. This is how we fight our battle. Waraka palaka, erika palaka.
This is how we fight our battle.
Wako wapi wanajeshi hapa? This is how,
This is how we fight our battle.
This is how,
This is how we fight our battle.
Wewe, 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 wewe. This is how.
This is how we fight our battle.
Hey,
This is how we fight our battle.
Sijawaona bado. This is how,
This is how we fight our battle.
Okay.
This is how we fight our battle.
My beloved is the most beautiful among thousands and thousands. Come on now. My
Beloved is the most beautiful among thousands and thousands.
My
My beloved is the most beautiful
among and thousands.
thousands Thousands.
My
Beloved is the most beautiful
among. Inua mikono yako juu. Yeshua. Yeah. Lift your hands, come on now. Yeah. Yeshua.
Is the highest. Your name is the greatest. Your name is above them all.
Oh,
Your name is the highest. Your name is the greatest. Your name stands above them all.
One more time. Oh, yeah. Come on. Yeah. Hey. I want you to sing like you know. Yeah. Oh, one more time. Yeah. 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 One more time, crying. Yeah. One more time, yeah. Choka pala gana baro de bala. Ola kapale maya ya ya. Oh, Yeshua HaMashiach, Lion of Judah, my God, Aguneche, Yeshua HaMashiach, Lion of Judah, Agune, say Yeshua, Yeshua HaMashiach. Oh, Yeshua. Oh, Agune. Inua mikono yako juu. As I am winding up, because the Holy Ghost sent me niwaambie kwa habari ya mbinu za kivita. Niwaambie mbinu za kivita. Always remember who you are in Christ.
Forget, because that is one of the biggest shield and that is one of the biggest weapon that you can use to conquer the devil. No matter what comes along your way, don't you ever forget that you are a beloved one of God. You are a son. Sonship has nothing to do with gender. Sonship maana yake you are matured in him. Number two, don't you ever forget that you are 24 hours in a war. Don't you ever sit like someone who has nothing to do in the kingdom. We are fighting spirits. We are fighting kingdoms. We are fighting. I don't want you guys to. We read from the book of Ephesians. Never forget that you are in a war. Be conscious of all the spiritual battles and pay attention to details. Some of you, the devil conquered you guys. You see, it was not written anywhere in the Bible kwamba adui atakushindeni nyie. No. Wakati Yesu analijenga kanisa kwa ufunuo ambao Petro aliupata, alisema wala malango ya kuzimu hayataliweza. You are the church. Sema, I am the church.
I am the church.
The devil will never conquer me.
Devil never conquer.
The devil will never fight me.
Devil never fight.
The devil will never fight my family.
Will never fight my family.
The devil has no authority over your life. The reason why the devil is conquering you, it's because you are not paying attention to details. Maybe Judah was not supposed to be the one aliyetakiwa kumsaliti Yesu. Maybe. But always when the devil comes, anakuja kuangalia loopholes. By the time you are getting familiar with the presence of God in your life, that is when the devil will take advantage of that. And I tell you by the message of God, don't you ever forget that you have been privileged to carry the presence of God. Never forget that. Judah was privileged to be called one of his disciples. It was not because Judah did an exam na akafaulu. No, it was by grace Judah became a disciple of Jesus. And mind you, roho ya usaliti hakuandikiwa Yuda. Roho uwaga inakuwaga iko hewani hapa, iko hapa, inatafuta mtu mmoja mwenye tamaa ya fedha, inatafuta mtu mmoja mwenye tamaa ya madaraka, inatafuta mtu mmoja mwenye tamaa ya mtoto, inatafuta mtu mmoja mwenye tamaa ya mume na mke, inatafuta mtu mmoja anayetaka kutoboa. What is kutoboa? By the time this spirit will capture you, wewe ndiye utakayemsaliti Yesu. Watu wengi leo wamemsaliti Yesu huko na wameiacha imani. Why? Because there was this desire inside them. They wanted to be great. And they were tested by their own desires. Don't you ever forget. Stay conscious. Yesu anasema walipolala adui alikuja akapanda magugu kwao. Every time you are not conscious, you are not sensitive, you are not awake, the devil will come and plant a certain information in you.
And you begin to question God. You will begin to question your man of God. You begin to question everything. Kuwa kama waandishi, Mafarisayo na Masadukayo. Now let me speak to this generation and I'm winding up. Biblia inasema siku za mwisho maarifa yataongezeka. So one of the biggest trap in these end days, it is the increase of knowledge. The rising of the Antichrist is a result of a certain knowledge. The knowledge of good and evil. You were created perfect and good. Why are you nowadays so conscious about the wicked part of you? Why are you so conscious about evil and sin? What do you want to know about sin? What will sin benefit you? And this is what was happening in the days of Prophet Daniel. Hello? You see, a demon who is in charge to fight spiritual intelligence anaitwa the Prince of Persia. Because when we study about Daniel, Daniel ana represent the wisdom of God, the intelligence of God. So what that demon was fighting, he was fighting the intelligence, the spiritual intelligence that was within Daniel. How many of you guys are so intelligent and you are not going anywhere? So intelligent. And you know deep inside I am so intelligent, but you are not making sense. The day the Prince of Persia started fighting, alianza kupambana na maombi ya Daniel. Why? Kwa sababu anasema kwa kusoma na kutafuta na kwa kusearch, Daniel akajua kwamba no, we were not supposed to be in bondage for this long. I told you guys, you need to be conscious all of the time. Some of you bado mna suffocate na kipato kile kile na uchumi ule ule, and you are comfortable. You are very okay. Nile, unajua yule mjane alimwambia Elia, nile na mwanangu tufe. Bogus. This is what is happening. People are very comfortable with what they have. Yaani mtu akiwa ana nguo na shati akabadilisha nguo akapiga picha akapost. He's okay. She's okay. Si Mungu aliyesema kwa msaada wake tutafanya nini? Makuu. Sisi hatujaja duniani tuje kula chakula asubuhi, mchana na jioni. Alafu tuvae mashati, tupulizie perfume, tukakae nyumba za kupanga. Are you learning? So one of the things that the devil is fighting nowadays, it is the spiritual intelligence. Kama ambavyo anasema siku za mwisho maarifa yataongezeka, hayaongezeki tu ya maarifa ya giza, yanaongezeka maarifa ya nuru ndani ya wana wa Mungu. Wana wa Mungu wanakuwa na upeo ambao wakina Elia walikuwa wanatamani kuwa na upeo kama huu. Imagine. What a grace. Hivi mnajua? Unajua Elisha alikuwa ashikaki mic kama mimi. Do you know that?
Unajua Elia alikuwa hashiki mic kama sisi hapa tulivyojipanga hapa na muziki tunapiga. Do you know that? But why are we reading about these guys in the book? Why? And yet we are using all these speakers and Kronos, montage, and the microphones and everything is here on set, but our names are not even going anywhere. Hata kwenye vijarida hatuandikwi. Unajua kuna vile vijarida vya udaku, hata kwamba mtumishi wa Mungu Zoravo, viwete wameinuka kule, amezua taharuki. Taharuki za siku hizi ni udaku na ushambenga. Don't you see that the devil is promoting evil? Ni lini tutaandikiwa? Mwambie mwenzako, mimi habari yangu itaandikwa. Mwambie mimi habari yangu itaandikwa. Haitaandikwa kama utakuwa unakaa. Nimeshawaambia. Bwana asifiwe sana. Kwa wale ambao wananijua mimi I'm not, siko hapa. Unajua siko hivi kwa sababu nimekuja hapa kuimba. No. Mimi huu ndo muda wangu na kuwa active. Yaani unaona kama sasa hivi kuanzia saa 6 mpaka saa sijui sasa hivi saa ngapi, hata sijui. Samahani lakini. Sasa hivi saa ngapi? Saa ngapi? Saa 12 kasoro. Njoo mara. Whenever the Spirit of God is, Kadosh, Kadosh, Kadosh. Kadosh, Kadosh. Hialo. Nataka tumalize wote hapa nikiona. Kadosh, Kadosh.
Kadosh, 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 Kadosh,
Kadosh, Kadosh.
Kadosh, Kadosh, Kadosh.
Yeah.
Lamb of God who sits upon the throne.
He alone.
He alone is worthy of our
Is the Lamb of God, is the Lamb
Lamb of God who sits upon the throne.
He alone.
He alone is worthy of our
Is the Lamb of God.
Lamb of God who sits upon the throne.
He alone.
Is worthy of our praise.
Nataka tumalize wimbo hapa mmoja. Si kwa nini wimbo nausikia sana? G, G, give me G. Hello. Mbona kama ndo nimeanza? Man of God. Mbona kama ndo nimeanza hivi? Kuna watu wanasema yeah. Hebu sema yeah. Ah, twende. Nataka tuimbe wimbo pamoja.
Cho, cho, cho.
Hapa duniani tunaimba nyimbo, uko juu mbinguni tutaimba wimbo. Hapa duniani tunaimba nyimbo, uko juu mbinguni tutaimba wimbo.
Si
Yesu uko juu mbinguni, tutaimba wimbo, si wimbo wa Musa, ni wimbo wa Yesu uko juu mbinguni. Nataka tuimbe wote. Hapa duniani,
Hapa duniani tunaimba nyimbo, huko juu mbinguni tutaimba wimbo.
Hapa duniani,
Hapa duniani tunaimba nyimbo, huko juu mbinguni tutaimba wimbo.
uko Hapa duniani,
Hapa duniani tunaimba nyimbo, huko juu mbinguni tutaimba wimbo.
Hapa duniani,
Hapa duniani tunaimba nyimbo, huko juu mbinguni tutaimba
Si wimbo wa,
Si wimbo wa Musa, ni wimbo wa Yesu. Huko juu mbinguni tutaimba
si wimbo wa,
Si wimbo wa Musa, ni wimbo wa Yesu.
Uko,
Huko juu mbinguni tutaimba
si wimbo wa,
Si wimbo wa Musa, ni wimbo wa Yesu.
Uko
Huko juu mbinguni tutaimba.
Si wimbo wa, si wimbo wa,
Musa, ni wimbo wa Yesu.
Uko
Huko juu mbinguni tutaimba.
Hapa dunia,
Hapa duniani tunaimba wimbo.
Uko
Huko juu mbinguni tutaimba wimbo.
Hapa duniani,
Hapa duniani tunaimba nyimbo. Huko juu mbinguni tutaimba wimbo.
Hapa duniani,
Hapa duniani tunaimba nyimbo.
Uko,
Huko juu mbinguni tutaimba.
Hale, hale,
Haleluya, haleluya. Huko juu mbinguni tutaimba.
Tutapiga,
Tutapiga makofi, tutapiga makofi. Huko juu mbinguni tutaimba.
Tutapiga makofi,
Tutapiga makofi, Tutapiga makofi.
Piga makofi.
Huko juu mbinguni tutaimba.
Are you ready? We jump. Tutaruka,
Tutaruka ruka, tutaruka ruka. Huko juu mbinguni
Haya, turuke tena. Tutaruka,
tutaruka ruka, tutaruka ruka. Huko juu mbinguni
Hey.